Pengine hizi ni nyakati ambazo Dodoma inazungumzwa sana, si kwa sababu tu ya makao makuu ya nchi, bali pia mambo mengi makubwa ambayo yanatikisa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, aidha yanazalishwa ama yanafanyika Dodoma. Hapa tunazungumza ni katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Jakaya Kikwete Convention Center jijini Dodoma, na hatuko hapa kwa ajili ya mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha mawakili Tanganyika TLS. Mkutano huu ambao una mambo mawili ama ratiba mbili kubwa. Kwanza ni mkutano wa mwaka, lakini pili kumchagua safu mpya ya uongozi wa chama hicho kwa itakayodumu kwa muda wa miaka 3 ijayo. Joto limetamalaki Dodoma, si joto la kawaida kwa maana ya joto la kiuchaguzi. Mawakili maelfu kwa maelfu kutoka kila pembe ya Tanzania wamekusanyika katika mji huu wa Dodoma, na jambo ni moja tu, uchaguzi. Nani atakuwa rais mpya wa TLS? Nani atakayeiongoza TLS ndani ya miaka 3 ijayo? Hilo ndio swali kubwa ambalo lililopo katika eneo hili. Tukiwa katika viunga hivi, baada ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Biteko kwa niaba ya rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuzindua rasmi mkutano huu, na baada ya mambo mengine kadha wa kadha, tumezungumza na baadhi ya mawakili na washiriki na baadhi pia wagombea kuhusiana na tathmini yao ya maandalizi ya mkutano huu na kile ambacho kimejiri mpaka hivi sasa kuelekea hapo kesho ambako uchaguzi rasmi utakwenda kufanyika.
Naitwa wakili Sweetbert Nkuba, ni mgombea wa urais wa TLS. Kwa kweli hali ya maandalizi ya uchaguzi inakwenda vizuri. Uchaguzi utakuwa kesho tarehe 2 mwezi wa 8 siku ya Ijumaa, na kura zitapigwa kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tunahitaji kwa serikali kudumisha mahusiano ili na sisi tuwe sehemu ya kuenjoy ile stake. Najua mwaka huu serikali imetenga bajeti ya trilioni 49. Lakini katika hiyo hakuna stake yote mawakili tunayopata kwa sababu serikali hazitoi kazi za sheria kwa mawakili wa kujitegemea. Lakini pia wameelewa kuna haja sasa ya serikali kuweka ulazima wa local content kwa huduma za kisheria kwenye mikataba yote ya uwekezaji. Lakini pia wameelewa kwamba umefika wakati jeshi la polisi lazima lielewe na lithamini mawakili, sio kuwachukulia kama maadui. Kesho tunaamini kutakuwa kuna uchaguzi huru, safi, wa bila rafu na ushindi utapatikana wa kishindo, kwa sababu mwitikio kwa kweli ni mkubwa sana.
Mwaka 2017 uchaguzi wa TLS umekuwa ni wa ambao unafuatiliwa kwa karibu, sababu unakuwa ni kama nchi nzima ina habari kwamba mawakili wanachagua viongozi wao wa chama chao. Kwa hiyo macho yote ya nchi nzima yanaelekezwa hapa. Kwa hiyo kuna watu wadau mbalimbali ambao wangependa fulani awe kiongozi wa chama hicho. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanachagiza, wanasaidia kampeni mbalimbali, lakini nafikiri mwisho wa siku wanachama wa TLS wao wataweza tu kufuata yule ambaye mgombea ataweza kukiheshimisha chama chao, kulinda hadhi ya chama na kuhakikisha kwamba chama kinaishi kwa misingi ya kisheria ambayo imewekwa, ambayo inataka kwamba kiweza kutetea maslahi ya wanachama, kuhakikisha utawala wa sheria katika nchi yetu unafuatwa. Asante.
Unadhani umeongoza TLS kwa miaka kadhaa na sasa kwa mabadiliko ya katiba kiongozi mnakwenda kumpata atakwenda kusimama kwa miaka 3. Kwa mazingira ya sasa tulionayo kama taifa, tunamhitaji kiongozi wa TLS wa aina gani?
Nataka kiongozi wa TLS ambaye anajitambua, anaheshimu chama, anafahamu kwamba kina majukumu nyeti na muhimu katika nchi yetu kuweza kusemea na kusimamia utawala wa sheria, kutokuwa ni uongozi wa kulambalamba miguu ya watawala, kuambia watawala ukweli, kuhakikisha haki za wananchi zinalindwa, kulinda maslahi ya wanachama, na mwisho wa siku ni kwamba na kuhakikisha kwamba bunge linapitisha sheria ambazo zinaendana na katiba ya nchi yetu na sio mambo mengineyo.
Sisi kama wanachama wa TLS tunatamani kupata kiongozi ambaye kwanza atatetea maslahi yetu sisi wana wa TLS, na pia atakuwa ana uwezo, kwa sababu TLS ina kazi ya kushauri serikali, kwa waweze kushauri serikali na pia kwenye wakati wa kukosoa waweze kuikosoa serikali, kwamba tunahitaji kiongozi ambaye ni shupavu, mwenye kuweza kufanya maamuzi sahihi na mwenye kuwa na uwezo wa kutetea wanachama wa TLS.
Tathmini ya mkutano mkoje kutoka Morogoro? Siku jana mlikuwa hapa mmechagua baadhi ya viongozi na leo mko hapa, naibu waziri mkuu amekuja kufungua mkutano wenu rasmi kwa niaba ya rais na mkitarajia pia kesho kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa rais. Tathmini yako kwa siku hizi hapa ikoje?
Kama mshiriki kutoka Morogoro, mkutano uko vizuri, yani amani imetawala, watu wanafanya siasa za utulivu, hakuna fujo, watu tunaelewana yani.
Na kampeni ziko vizuri. Kwa mimi naona yani kwa jinsi picha niliyoiona kwa hizi siku mbili toka uchaguzi tulifanya chaguzi za jana za Zono na Young Lawyers, naamini hata uchaguzi wa kesho pia utakuwa utaenda vizuri na mtu ambaye anatakiwa kuchaguliwa atachaguliwa.
Tumekuja hapa jijini Dodoma kwa ajili ya mambo mawili mahususi. Jambo la kwanza kwa ajili ya semina zetu za CLE, lakini jambo lingine ni kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkuu wa mawakili nchi nzima ambao ni AGM, na pia kuadhimisha miaka 70 ya chama cha mawakili Tanganyika. Tumekuwa hapa kuanzia juzi. Jana tumeingia katika semina mbalimbali. Tumeingia pia katika chaguzi za kanda zones pamoja na jumuiya ya mawakili vijana, lakini leo tukaingia katika uzinduzi wa mkutano wetu ambao Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, Waziri wa Nishati na Madini, Waziri wa Nishati Daktari Doto Biteko ndiye aliyemwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Katika mkutano huu tumejipanga, mawakili wote wamehudhuria, wakiwemo katika mawakili walioko private bar na public bar. Kwa maana hiyo mawakili wa kujitegemea na mawakili wa serikali wako jijini Dodoma kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao ya kisheria ya kumchagua kiongozi wa chama hiki ambayo ni chama chenye nafasi kubwa katika maendeleo ya jamii, kusimamia utawala wa sheria na haki ndani ya nchi yetu. Kwa maana hiyo tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tunatimiza haki hiyo ya kuchagua, lakini pia katika pia kutekeleza majukumu yetu ya kisheria ya kusimamia masuala yote yanayohusiana na mkutano huu. Na maandalizi ni makubwa. Maandalizi kwa kweli ni makubwa. Taasisi imejipanga, mawakili wamejipanga, na sisi hatutakosea. Tutaenda kumchagua mgombea ambaye tunajua kwamba atasimamia utawala wa sheria, lakini pia atasimamia section 4 ya sheria inayounda chama cha mawakili wa Tanganyika. Hilo jambo hatutalikosea, na tunawaahidi Watanzania kwamba waungane na sisi katika jukumu hili kutuombea, kwa sababu tunachoenda kufanya ni kwenda kuleta mageuzi makubwa ya haki na usimamizi wa sheria ndani ya nchi hii. Asante sana.
Unadhani kwa mazingira ya sasa ya Tanzania na joto la uchaguzi wa TLS linavyozidi kupanda mwaka hadi mwaka, na sasa kwa mara ya kwanza mnakwenda kumchagua rais ambaye atahudumu kwa muda wa miaka mitatu, wanachama wa TLS na Tanzania kwa ujumla inamhitaji rais wa TLS wa aina gani?
Sisi tunamhitaji rais wa TLS ambaye ataifanya taasisi hii ya sheria nchini, taasisi hii ya mawakili iwe na heshima ndani ya chama na nje ya chama. Tunataka rais ambaye atajali maslahi ya mawakili, maslahi ya mawakili ipewe kipaumbele, lakini pia tunataka rais ambaye ataenda kusimamia utawala wa sheria ndani ya nchi hii. Tunataka rais ambaye ataenda kusimamia misingi yote ya haki na demokrasia ndani ya nchi hii. Tukiwa na taifa ambalo tunaheshimu sheria na tunatenda haki katika taasisi zetu na nje, basi taifa hilo litakuwa na maendeleo ya haraka sana.